A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo tutasoma alfarqu baina almafhumi wal misdaqi, tofauti iliyopo kati ya mafuhumi na misdaqi. Jamani, somo hili tumelirejea kwa sababu tumeona wengi sana limewachanganya hapo nyuma. Mafuhumu ni nini? Mafuhumu tunakusudia hapa huwa sifatul ma'nawiyya, ni sifa ambayo ya kimaana, laisa lahu atharu fil khariji, haina athari yoyote kwa nje, wala yudraku bil hawasi, wala mafuhumu kharijia hayawezi kuhisika kwa moja ya milango mitano ya fahamu. Mithlu, mfano annatiqu wal aqlu, neno natiq na neno aqili. Neno natiqi ufikiriaji, huwezi ukaugusa kwamba ukasema we umeuona huu ndio ufikiriaji. Au al-aqlu, au akili. Mtu tunasema huyu fulani ana akili sana huyo. Uwezo ukamwambia bwana nioneshe akili yako iko wapi, akakutolea akamwambia ndio hii hapa akili yangu. Kwa hiyo tunaona jambo ambalo la mafuhumu. Wal fahmu, na ufahamu pia ni mambo ambayo yanayofahamika kimaana. Hiyo ndo maana ya mafuhumu. Kwa hiyo tukizungumzia neno hili ni mafuhumu yake, maana yake tunakusudia maana yake ambayo mtu anaifikiria akilini, haina asili ya kuthibiti kwa nje. Ndio maana vitabu vingine wanasema laysa laha atharu fil kharij. Sasa misdaqu inakuwa kinyume chake. Misdaqu inakuwa huwa sifatu hisiya, ni sifa ambayo yenyewe ya kihisia inaweza kuhisiwa na moja ya milango mitano ya fahamu. Yataratabu alaihi atharu, kwa kuwa inaweza kuhisiwa na moja ya milango mitano ya fahamu, kwa maana hiyo inakuwa na athari. Wayudraku bil hawasi, na pia inaweza kutambulikanwa au kuonekana na moja ya milango mitano ya fahamu. Sawa. Mithlu adhahik, mfano tamko dhahiki, mtu akiwa anacheka sunamuona kwamba yule anacheka amekenua meno. Au almashu, mtu sunamuona anatembea. Kwa hiyo sifa za namna hii tunasema ni nini? Ni misdaqu, maana yake zina athari kwa nje zinazoweza kufanya nini? Kuonekana. Kwa hiyo angalia, usijichanganye hapo. Mafuhumu yenyewe inaitwa inakuwa haina athari kwa nje. Umeona? Misdaq yenyewe ina athari kwa nje. Tukisema mafuhumu haina athari kwa nje, maana yake kama akili, maana yake uwezo ukaigusa. Lakini misdaq inaweza kufanya nini? Kugusika. Sasa wakati mwingine inawezekana mafuhumu na misdaq vikakutana sehemu moja. Yaani neno au jambo likawa lina sifa ya ndani na pia sifa ya nje. Kivipi? Jambo hilo unaweza ukalihisi na pia unaweza ukaligusa nje. Kwa mfano neno bashar na neno insani. Neno insani, akili yako tukikuuliza insani ni nani, kile ambacho unachofikiria insani yupo hivyo ndo kile kile ambacho utakachokiona nje. Kwa hiyo tunasema hapa ittafaqa almafhumu ma'a almisdaq. Misdaq ni uhalisia lakini unaopatikana kwa njia ya kuona au unaopatikana katika moja ya zile hawasi tano. Mafuhumu ni ule hali ambayo inaishia tu ndani ya akili yako. Na kuna misamiati wanasema bwana ikhtalafa almafhumu ma'a almisdaq, au bwana mafhumu mukhalafa, tunasema hivyo bwana amefahamu vibaya. Yaani maana yake kile alichofahamu yeye na uhalisia wake kipo tofauti. Nafikiri hapo umenielewa vizuri. Kwa hiyo mafuhumu misdaq, katika upande wa itifaki kati ya misdaq na mafuhumu huja ikatokea mafuhumu na misdaq zikawafikiana sawa sawa. Yaani ulichokuwa unakiwaza katika akili ndio kile kile ambacho ulichokiona. Hapa tunasema kad ittafaqa almafhumu wal misdaq ya jamaa. Mithlu al-insan wal bashar. Mfano neno insani na neno bashari. Insani ndo bashar, bashar ndo insani. Hakuna chochote katika utofauti wake. Tupo hapo shekho wangu eh. Kwa hiyo tutaishia hapa, tukutane tena katika somo linalofuata. Pia usisahau kulike na kushare na kusubscribe, watu wengi wapate maalumati.